Labda kitu ambacho kimewaumiza watu, Simba ina tabia ya kufanya vizuri katika mashindano haya, na kubwa ambayo lipo kwenye vichwa vya watu kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa Simba huwaga hawafungwi, especially kwenye mechi kama hizi. Sasa kilichotokea kimewa surprise watu wengi sana, lakini niseme Simba wameanza leo mchezo wakiwa wako down sana, yani hawakuonyesha kama wamekuja kwenye ushindani na kuangalia ile nature ya mashindano yenyewe the way yalivyo.
Kiufundi mwalimu ambao wanajaribu kuzungumza kwamba kipindi cha kwanza masuala ya post number 9 yale, pengine kwa kweli unaona ameleta athari kwa namna moja ama nyingine.
Of course mwalimu, that's why nimesema approach yake sijui, lakini kwa kweli ameanza kucheza bila striker. Unapocheza bila striker, kutumia midfield kwenda kufunga sio kitu rahisi sana, lakini baadaye wakati wakicheza Simba wamepata nafasi nyingi za kufunga hicho kipindi cha kwanza bila strikers, lakini kwenye second half game imebadilika baada ya kuingiza striker, hizo nafasi hazikupatikana. At the end of the day game imegeuka na wao kuja kupoteza mchezo kwa kufungwa goli moja. Yeah.
Umetazama Simba katika mchezo huu kwa namna fupi sana, kipi ambacho wafanye katika mchezo unaofuata ili waweze kubadilika katika mchezo unaocheza?
Kwanza wawe na utulivu kwa sababu kufungwa ni